Serikali imewaomba wadau wa soka wenye uwezo kulipia tiketi za ndege ili kujaza nafasi zilizobaki kwenye ndege ya serikali aina ya Dreamliner ili isafiri kwenda na kurudi nchini Cape Verde na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hayo yameelezwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Wakati huo, Rais wa TFF Wallace Karia amethibitisha kulipia tiketi za msafara mzima wa Taifa Stars, huku akieleza umuhimu wa mashabiki kwenda kuiunga mkono timu ya taifa.
Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba mashabiki wote nchini wa soka, hebu twende Cape Verde na chombo chetu wenyewe kuishangilia timu yetu ya taifa. Na tunaweza kufanya hivyo kwa wapenda soka kulipia kiti chako kwenda nchini Cape Verde, nchi ya Amilcar Cabral, kwa dola 1500 kwenda na kurudi kwa daraja la kawaida, au dola 2000 kwa daraja la business. Na waomba wadau wote wa soka wenye uwezo, wenye ari ya kuiona nchi yetu ikifanya vizuri kimataifa kisoka, wajitokeze kununua tiketi zao za ndege na za watu wanaowafadhili. Tutawatangaza kila siku ya Mungu. Lakini vile vile nimewaagiza TFF waweke mezani hiyo pesa kwanza ya wachezaji wao, watu wao 31. Wamefanya hivyo leo asubuhi, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sio hela ndogo, wametoa dola 69,000. Kwa hiyo imekuwa safi kwamba kwanza tangulie tu, unajua mkono mtupu haulambwi. Wametoa, sasa ndio tumeanza kutoa wito, jamani, tafadhali tafadhali. Na mimi na uhakika Watanzania tunapenda tuone matokeo ya timu zetu.
Tumeweza kulipia tiketi sisi kwa jitihada ambazo amefanya waziri kwa ATCL, lakini ndege ambayo wanaitoa ni ndege kubwa. Ndege kubwa ile watu 31, ukipiga hesabu 22 ni 253, ukiondoa na, kwa sababu ndege itakaa siku mbili kule, siku tatu, itaondoka na mainjinia, itaondoka na watu wa usalama, itaondoka na mapilot wasaidizi. Kwa hiyo watakuwepo watu wengi ambao ni wasaidizi wa hiyo ndege ambao wenyewe ATCL hizo gharama watazibeba. Kwa hiyo viti vyetu vilivyobakia hivyo, ukiondoa 31 ndege itakuwa tupu. Kiuhalisia, kibiashara, hata kama ni sio biashara, ndege haiwezi kwenda kule. Tunacholileta kwenu ambalo Mheshimiwa Waziri ameliona ni kuwaletea Watanzania waisaidie timu Taifa Star iweze kusafiri, lakini nao wenyewe wapate fursa mbili ya kwenda kuiona Taifa Star Cape Verde wakati inacheza, lakini pia na kuweza kuwa abiria wa kwanza kusafiri na ndege ya ATCL kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, mimi nashukuru sana kwa hilo wazo ambao umelileta. Tulijaribu kwa ndege nyingine kwa sababu tulijua idadi yetu ni wachache, bei zilikuwa kubwa mno.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.